Mpendwa mtazamaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Somo letu la leo ni funguo wa mauti. Funguo wa mauti. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa nafasi ulionipa ya kuongea na mtazamaji wangu huyu. Ninaomba Bwana, fungua akili zetu, fungua fahamu zetu, tusiwe tena watu wa kuangamizwa kukosa maarifa. Tupe maarifa Bwana neno lako, tuweze kuwa salama katika dunia hii, katika jina la Yesu, amen. Nimesema tunataka tujifunze kwa habari ya funguo ya mauti. Pendwa mtazamaji wangu, mauti ndiyo chanzo kikubwa cha mateso ya watu wengi duniani. Matatizo yote, mateso yote, chanzo chake ni mauti. Na mauti sio tukio, mauti sio tukio, mauti ni roho, mauti ni shetani. Chanzo cha mabaya yote yanayoipata dunia, chanzo cha mabaya yote yanayopata wanadamu ni mauti. Mauti ndiyo chanzo cha magonjwa. Mauti ndiyo chanzo cha umaskini. Mauti ndiyo chanzo cha mabaya yote yanayowapata watu. Mtu akishambuliwa ujue ni mauti. Nimekwambia mauti ni shetani. Mauti ni malaika waletao mabaya, ndio wanaitwa mauti. Labda nikuonyeshe maandiko machache kuonyesha kwamba mauti ni shetani. Mauti ni shetani, sio tukio. Mauti ni roho. Mauti ni roho. Mtu akifa ni shetani amemtoa nje ya mwili, anaitwa amekufa. Lakini mauti sio tukio, ni roho na ni shetani. Labda nikuonyeshe kabisa kwamba kwenye maandiko kwamba mauti sio tukio, mauti ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waebrania 2:14, Waebrania 2:14 inasema, ili kwa njia ya mauti hamharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Maandiko yanasema shetani ndio mwenye nguvu za mauti. Yaani ana nguvu za mauti. Kwa waliookoka hana nguvu ya mauti kwa sababu Yesu alishamharibu. Lakini kwa ambao hawajaokoka shetani ana nguvu za mauti. Kwa hiyo inasema ili kwa njia ya mauti apate kumharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi ndio mwenye nguvu za mauti. Yaani Ibilisi ndio mauti. Mauti ni malaika wa kifo, ni malaika aletaye mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie tena andiko lingine. Nataka nikuonyeshe kwamba mauti sio tukio, mauti ni shetani, ni roho ambayo ina akili, inajua ifanye nini ili itokee nini. Mauti ina akili, inajua. Yohana 8 mstari wa 44 inasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo. Unaona, shetani anaitwa muuaji tangu mwanzo. Kwa hiyo mauti ni shetani, ni Ibilisi, kwa sababu ni shetani anaitwa muuaji tangu mwanzo. Kule juu imeandikwa kwenye Ibrania anasema ana nguvu za mauti. Unaona, kwa hiyo mauti ni shetani, mauti ni malaika wa giza, ni malaika wa kuzimu, ni malaika aletaye mabaya. Mauti sio tukio, mauti ni roho, mauti ni malaika wa kifo, mauti ni malaika waletao mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Tusome tena Zaburi ya 78 kuanzia mstari wa 49. Zaburi 78 kuanzia mstari wa 49 mpaka 50. Inasema, akawapelekea ukali wa hasira yake, ghadhabu na uchungu na tabu, kundi la malaika waletao mabaya. Akaifanyia njia hasira yake, wala hakuziepusha roho zao na mauti. Unaona, narudia. Zaburi, Daudi anajaribu kuonyesha tukio ambalo Mungu alilifanya wakati wa Musa, wakati Mungu anawatoa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri. Anajaribu kuelezea Mungu alichofanya wakati anaua wale wazaliwa wa kwanza. Daudi anajaribu kuonyesha jambo lililotokea, kitu gani kilifanyika, hata jinsi Mungu alichofanya kuangamiza wale wazaliwa wa kwanza na yale mapigo yote 9 mpaka 10.
La kuua wazaliwa wa kwanza. Anajaribu kulielezea, anajaribu kulifafanua. Anasema Zaburi, Daudi anasema hivi, akawapelekea ukali wa hasira yake, matukio yale, ghadhabu na uchungu na tabu, kundi la malaika waletao mabaya, kundi la malaika waletao mabaya, akiifanyia njia hasira yake, wala hakuziepusha roho zao na mauti. Unaona, mauti ni malaika waletao mabaya. Kumbe Mungu aliachilia kwenye ile matukio, yale mapigo 10 ya kwenye nchi ya Misri, mapigo yale 10 mpaka la mwisho wakauliwa wazaliwa wa kwanza. Ni Mungu aliwapelekea ukali wa hasira yake, aliwapelekea malaika waletao mabaya, wala kuziepusha roho zao na mauti. Unaona Yesu ni kwa hiyo mauti ni malaika waletao mabaya. Mauti ni malaika wa kifo. Mauti ni mauti sio tukio. Mauti sio tukio. Mauti ni roho, ni mtu kabisa anakutoa ndani ya mwili. Unamwona mtu kabisa anakuua, lakini ndio mauti. Mauti sio, mauti ni roho, mauti ni shetani. Tupige hatua kidogo. Nataka nikuonyeshe sura makazi ya mauti. Nikwambie hivi, chanzo cha mateso ya watu wote duniani ni mauti. Ndio maana Yesu alipokuja duniani ili awasaidie wanadamu, alienda moja kwa moja kuishughulikia mauti. Yesu alijua sasa tabu ya binadamu duniani kote ni mauti. Alichofanya Yesu, alikwenda moja kwa moja kwenye chanzo cha mabaya. Ndio maana Waebrania anasema ili kwa njia ya mauti, yani kwa njia ya kifo cha Yesu msalabani, amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Yaani Yesu ili kumharibu shetani asiwe na nguvu juu ya watu wa Mungu, alikufa yeye ili aweze kumharibu shetani aliyekuwa na nguvu za mauti, ili aharibu zile nguvu za mauti alizonazo shetani. Kwa hiyo Yesu kwenye kushughulikia tatizo alienda moja kwa moja kwenye chanzo ambacho ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe Yesu ni kweli alishughulika na mauti na alishamaliza pale Kalvari. Ila kuna jambo ambalo sisi kama watu wa Mungu nataka tulifanye. Yesu alimharibu mauti. Kwa hiyo mauti, shetani malaika waletao mabaya, yaani kwa sasa hawana nguvu juu ya watu wanaomwamini Yesu. Hana nguvu. Lakini kwa masharti, hana nguvu juu ya watu wanaomwamini Yesu. Niseme hivi, niwe specific, hana nguvu kwa watu ambao wanaishi neno la Mungu. Hana nguvu kabisa. Yesu alimharibu kwa sababu zamani, hata kama ukilitii neno la Mungu, hata kama ukiwa mwaminifu kwa Mungu, bado ulikuwa huna uwezo wa kuikwepa mauti. Sababu mauti, ndio maana kina Ibrahimu hata walipokufa walienda kuzimu, kwa sababu kuzimu ni ulimwengu wa wafu. Kuzimu ni ulimwengu wa wafu. Kwa hiyo kina Ibrahimu hata walipokufa hawakuweza kwenda paradiso, walikwenda kuzimu. Mauti bado ilikuwa ina nguvu nao. Sasa Yesu alichofanya, alimharibu yule shetani ambaye ni mwenye nguvu za mauti. Lakini nataka nikuonyeshe kitu fulani ambacho ukinielewa vizuri, kwenye dunia hii hii utaishi vile vile kama huko mbinguni. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia imani mwako. Hautakufa, utaishi uyasimulie matendo ya Bwana. Yesu akasema mtu akiniamini, yeye aniaminie ajapokufa atakuwa anaishi, na yeye anayeniamini huko anaishi hatakufa milele. Unaona hiyo? Yaani Yesu anatoa assurance kwamba yeye mtu anayemwamini ajapokufa atakuwa anaishi. Kwani kina Ibrahim, kina Musa na Elias mpaka leo wanaishi? Si walimtokea Yesu? Musa na Elia walimtokea Yesu. Walishafariki miaka mingi iliyopita, lakini bado wanaishi. Walimtokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kina Ibrahimu wapo mpaka leo. Kina Ibrahimu wapo mpaka leo. Wanaweza wakarudi tena duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kina Musa wako mpaka leo, wajapokufa watakuwa wanaishi. Sasa Yesu anasema wale wanaoishi sasa hivi kama sisi sasa hivi, alafu huku unamwamini Yesu, hutakufa kabisa. Yaani hufi kabisa.
Ikifika siku yako ya kurudi mbinguni unalala mauti. Walokole wa hatufi. Yani hatufi ila tunalala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hufi kabisa. Yaani we kufa na maana unatoka kwenye mwili unakwenda chini, unapotea moja kwa moja. Sasa nataka nikuonyeshe namna ambavyo hutaogopa kabisa, hutahofu kabisa. Dunia hii hii utaishi vile vile kama uko mbinguni, alafu huku unakwenda mbinguni. Utaishi kwa furaha na amani zote, utaishi bila uoga na hofu, utafanikiwa kwenye kila eneo kwenye ile dunia, kwa sababu chanzo cha mabaya yote ni mauti. Chanzo cha magonjwa yote ni mauti. Ngoja nikuonyeshe mauti ina sura nne. Mauti ina sura nne. Kuna sura nne za mauti. Kila unapoona hizi sura ujue ni mauti ipo kazini. Nikwambie kitu fulani. Yesu alisema hivi, upepo uvuma upendapo na sauti yake waisikie, ila haujui unakotoka wala unakoenda. Halikadhalika hali yao aliyezaliwa kwa Roho. Unaona? Yaani roho ana maana hivi, mtu aliyezaliwa kwa roho, yaani roho unaweza ukayaona matokeo yake, lakini roho haionekani. Yaani roho waga haionekani. Malaika huwezi kumuona, lakini utaona matokeo yake. Mungu huwezi kumuona, lakini utaona matokeo yake. Shetani huwezi kumuona, lakini utaona matokeo yake. Yesu akasema kama mniamini mimi, kama hamwamini kama Mungu yuko ndani yangu na Mungu anaishi ndani yangu, aminini basi kazi hizi. Yaani kama amwamini Mungu yuko hapa, basi angalieni hizo kazi, je, zinatendwa na wanadamu? Mtu amepoza miaka 38, ghafla tu anasema anabeba godoro anaondoka zake. Hiyo sio kazi ya binadamu. Mtu kifafa anakuwa mzima kabisa hiyo hiyo. Mtu amekufa, Yesu kwenye lango la laini akaenda akamfufua kijana yule, akaamka kwenye jeneza akaondoka. Hiyo sio kazi ya binadamu. Sasa anasema Mungu ni roho, haonekani, ila matukio, matendo, makazi unaziona. Sasa shetani ni roho, haonekani, ila makazi zake unaziona. Sasa nataka nikuonyeshe kazi zake, kazi za mauti. Sasa ukiona unajua hapa hii ni mauti. Ukiziona zile kazi unajua hapa ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ufunuo 6:8, Ufunuo 6:8 inasema, nikaona na tazama farasi wa rangi ya kijivu kijivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na kuzimu akafuatana naye. Naona, sikiliza. Nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga. Sikiliza, alimuona farasi. Yohana anasema nilimuona farasi wa kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti. Alafu anasema wanakwenda mahali wamepewa mamlaka waue, wamepewa mamlaka waue. Yaani huyu ni mauti, amepewa mamlaka auue, auue kwa upanga. Upanga maana yake migogoro, machafuko. Ukiona mahali kuna machafuko, kuna migogoro ya ndoa, machafuko ya watu hawaelewani, vita, vita, vita kazini, vita kwenye biashara, vita kwenye siasa, vita kwenye nchi, migogoro. Ukiona migogoro ujue mauti hiyo. Anasema waue kwa upanga, migogoro, machafuko. Waue kwa njaa. Njaa ni umaskini. Huna chakula kabisa. Huna fedha hata kununulia chakula, huna fedha hata kununulia mavazi. Njaa, njaa ni umaskini. Ukiona mahali kuna umaskini, ufukara, ni mauti. Unaona? Na waue kwa, wasema waue kwa upanga moja, waue kwa njaa mbili. Nimewambia njaa, umaskini, kupungukiwa, huna kitu kabisa, huna nyumba, huna gari, huna chochote, huna mpaka chakula, yaani umefilisika, mauti. Waue kwa tauni. Tauni ni magonjwa. Mtu ni mgonjwa, mgonjwa tu, kila leo mgonjwa tu. Watu wengi nawaona wana magonjwa tu, magonjwa tu. Mtu kila siku anachoma sindano kwa ajili ya sukari, insulin. Nimeona mtu mmoja kila siku anachoma sindano, mwingine kila siku anameza dawa, kila siku, na ameambiwa hutaacha kumeza dawa mpaka unaingia kaburini. Ni unameza dawa kila siku, ni mgonjwa mgonjwa tu, magonjwa kila mahali, magonjwa aina mbalimbali, magonjwa ya sukari, magonjwa ya pressure, Magonjwa ya kansa, magonjwa tu ni mauti. Unaona? Mauti. Nakwambia waue kwa upanga, moja, kwa njaa, mbili, kwa tauni, magonjwa, tatu, ya nne kwa hayawani wa nchi. Hayawani wa nchi hawa ni wanyama wa mwituni. Mtu ghafla tu unashangaa unakimbizwa na mbwa anakung'ata unakufa. Unakimbizwa na mnyama unakufa. Unang'atwa na mdudu, unagongwa na nyoka, ni mauti. Yaani ukigongwa na nyoka, uking'umwa na mnyama kama yule, kama mzee wetu mmoja hapa Tanzania, mzee Kingunge Ngobalimwelo. Kingunge Ngobalimwelo aliuawa na mbwa wake mwenyewe. Lakini mauti, mauti. Shetani anaweza akamuingia mbwa, mbwa akakukimbiza mpaka akakung'ata. Shetani anaweza akamuingia, kwa mfano maandiko yanasema Elisha aliwalaani vijana 42, wakatokea dubu wakawararua wale vijana. Kwa maana shetani anaweza akamuingia mnyama, mnyama akawaua watu. Shetani anaweza akageuka mwenyewe akawa mnyama akawaua watu. Lakini kinachoua sio ajali. Nimekwambia hivi, mauti sio tukio. Unapoona imetokea ajali mahali, ajali haiui, ila kuna shetani anaitwa mauti ndio anaua. Ile ajali ni kisingizio tu. Ajali ni kisingizio tu. Kwa hiyo unamuona ni mbwa amemng'ata mzee Ngobalambio, lakini mapepo yamemuua. Ni mashetani kabisa amemuua. Kwa hiyo mauti ina sura hizo nne. Nne ni yani, unapoona umaskini mahali ujue ni mauti hiyo. Unapoona migogoro ya ndoa, migogoro kazini, migogoro kwenye nchi, ni mauti hiyo. Inawinda kuua. Unapoona ni wanyama wanashambulia mtu, wanyama ni mauti. Magonjwa ni mauti. Njaa mauti, maskini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa nimekwambia somo letu la leo ni funguo ya mauti. Yaani Mungu aliona kwamba watoto wangu ili niwasaidie huko duniani, niwape funguo. Funguo ni mamlaka ya kuizuia mauti isikuharibu wala isiharibu watoto wako wala isiharibu mali zako. Ni mamlaka ambayo Mungu ametupa sisi. Funguo ni mamlaka ambayo tumepewa na Mungu ili kumzuia mauti asiharibu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia najaribu nakumbuka kitu fulani kwamba nimekwambia mauti na sura moja hapo ya mauti ni magonjwa. Ndio maana Yesu akasema hivi, alimwambia kuna mtu alikuwa amepooza siku miaka 30, akamwambia yaani ni mauti, mauti ni magonjwa. Tuendelee kwanza hicho kipande tukiongelea muda mwingine. Kwa hiyo nimekwambia Mungu aliona ili kutusaidia watoto wake atupe funguo, atupe mamlaka. Sisi tumepewa mamlaka ya kuizuia mauti na kuiruhusu mauti. Yaani sisi wana wa Mungu una mamlaka ya kuizuia mauti isikuharibu, na una mamlaka ya kuizuia mauti, ya kuiruhusu mauti ikuharibu. Yaani mamlaka ya kuzuia mauti unayo wewe mkononi. Tulishapewa tayari. Funguo ni mamlaka ya kuzuia mauti isikupige au kuiruhusu mauti ikupige. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ya funguo. Sasa nataka nikuonyeshe kwa namna gani unaweza kwa namna gani ambao hizo funguo nazo na kwa namna gani unaweza kuzitumia hizo funguo. Nikisoma kwanza kitabu cha Ufunuo wa Yohana 1 mstari wa 18 nasema, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Huyu ni Yesu anasema, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Sasa Yesu anaitwa mwana wa Mungu. Yesu anaitwa mwana wa Mungu. Na sisi tuliookoka tunaitwa wana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu akasema, maandiko anasema kama yeye alivyo ndivyo nilivyo na mimi ulimwenguni humo. Imeandikwa, tazameni ni pendo la namna gani aliyotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Ya maana sisi ni wana wa Mungu vile vile alivyo mwana wa Mungu Yesu. Unaona hiyo? Kwa hiyo kama Yesu ana funguo za mauti na kuzimu, ina maana sisi pia tunazo funguo za mauti na kuzimu. Yesu alizaliwa kwa neno la Mungu na sisi tumezaliwa kwa neno la Mungu. Sisi tumezaliwa kwa Roho Mtakatifu na Yesu amezaliwa kwa Roho Mtakatifu. Unaona hiyo? Kwa hiyo Yesu ni kaka mkubwa, anaitwa mzaliwa wa kwanza. Sisi ni wazaliwa wengine. Kwa hiyo Yesu ni mwana, sisi ni wana wa Mungu vile vile alivyo Yesu mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema nikitoa pepo kwa Roho Mtakatifu, ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Hii maana Roho Mtakatifu alikuwa ndani ya Yesu. Na Biblia inasema je, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu anayekaa ndani yenu? Ina maana Roho wa Bwana alikuwa anakaa ndani ya Yesu, na Roho wa Bwana yule yule anakaa ndani yetu full. Yaani sisi na Yesu. Yesu akasema kazi nizifanyazo na nyie mtazifanya, na kubwa kuliko hizo mtazifanya. Kwa nini? Tuko tunafanana naye. Mungu aliye ndani yake ndio Mungu huyo huyo yuko ndani yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, nataka nikuonyeshe kwamba wewe mtazamaji wangu ambaye umeokoka, umempa Yesu, umempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako, wewe ni mwana wa Mungu kama alivyo Yesu mwana wa Mungu. Yesu akasema aliyeniona mimi amemuona Baba. Na anayekuona wewe anamuona Yesu. Aliyeniona mimi, aliyekuona wewe anamuona Baba. Kwa sababu Mungu yule yuko ndani yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe na mimi ni wana wa Mungu. Kwa hizi funguo tunazo. Yesu akasema ni mimi nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Yaani wewe una mamlaka ya kuizuia mauti isikuharibu. Ni wewe hivyo hivyo ulivyo mdogo mdogo, hivyo ulivyo umeokoka juzi tu, hivyo hivyo ulivyo hauna gari, hauna nyumba, hivyo hivyo ulivyo yani hivyo hivyo ulivyo mweusi, mweupe, mfupi, mrefu, mnene, mwembamba, hivyo hivyo ulivyo una mamlaka ya kuizuia mauti isije nyumbani kwako. Una mamlaka ya kuzuia mauti isipige maisha yako. Una mamlaka ya kuzuia mauti isiharibu maisha yako. Una mamlaka hiyo, unayo. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuonyesha haya mambo. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa yapi? Haya sasa, humjui mauti wewe. Unajua mauti ni tukio. Imetokea ajali, wamekufa watu 10. Unajua bwana mauti bwana ni tukio. Mauti sio tukio, mauti ni malaika waletao mabaya. Ni shetani. Ukimdhibiti yule shetani, biashara imeisha. Kwenye hii dunia utatembea kama vile uko mbinguni tu. Unatembea, ukimdhibiti yule shetani, dunia hii utaishi kama uko mbinguni. Utashangaa ile mambo, yani mambo yanayowapata wenzio wewe hayakuhusu. Yaani matukio yanayowapata wengine wewe hayakuhusu kabisa. Hayakuhusu kabisa, hayakupati kabisa. Na unaona kutokea ndani hakuna kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema yuwaja mkuu wa ulimwengu huu hana kitu kwangu. Sasa unashangaa nini ndugu yangu? Kwani Goshen kwenye wakati wa Israeli walikuwa utumwani Misri, si mapigo yalikuwa yanapiga nchi nzima ya Misri, lakini Goshen walikuwa hawagusi. Unaona manzi nchi nzima, lakini Goshen hakuna manzi. Mvua ya mawe nchi nzima, lakini Goshen hakuna mvua ya mawe. Walikufa wazaliwa wa kwanza wa nchi nzima, lakini Goshen hakuna aliyekufa. Hata mbwa hakufa. Hata mzaliwa wa kwanza wa mbwa hakufa. Lakini kwa Wamisri wote walikufa. Ndivyo ilivyo sasa mwenye ufunguo. Ukiwa na ufunguo wa mauti, yani yanayowapata watu wote dunia nzima yakupati wewe. Wewe hayakupati. Magonjwa hata usikie kuna corona imeshambulia nchi. Mimi sana ninavyokuambia hivi, mimi wakati wa corona ule, mimi hata wazo nilikuwa sina. Hata wazo nilikuwa sina. Kwamba eti ni ya corona itanipata wala. Na sio kwamba sijaumwa mafua. Mafua niliumwa, nilikohoa, na mimi nilikula zile nini zile. Tulikuwa tunakula malimao, tangawizi na vyote hivyo nilikula. Lakini nilikuwa sina wasiwasi kwamba itaniua, nilikuwa najua haiwezekani. Yaani ukijua siri hii, yani wewe unaumwa ili kupona. Yaani wewe ni jambo linakupata lakini alinakuwa halina madhara kwako. Ila kwa wengine akiumwa haponi, kwa sababu ile mauti inakuwa ina nguvu sana juu yake. Kwa hiyo anakuwa hawezi kupona, hata utibiweje unakufa. Kama sikukufa unakuwa mlemavu. Unaona? Lakini si wengine utaumwa kidogo tu, ni mtikiso kidogo tu, unakaa vizuri, unameza dawa, unakaa vizuri, unaendelea na maisha. Ndio hivyo ndivyo ilivyo, ndivyo walivyo watu wa Mungu. Pressure hii wenzako tunapona, lakini wengine hawaponi. Kansa hii wengine hawaponi, wengine tunapona. Yaani pressure tunapona. Kansa watu wanapona. Itakupata lakini inakuisha. Unaona hiyo?
Sisemi kwamba eti ukishamjua Mungu vizuri utakuwa upitii changamoto za hii dunia. Utapitia kama wengine, lakini wewe utakaa salama. Kwani kina Shadraka, Meshaki, kina Abednego walitupwa kwenye tanuru la moto kama wanavyotupwa wengine, ila wengine walikufa kwa sababu ya kifo ilikuwa na nguvu juu yao, lakini kina Shadraka hawakufa kwa sababu mauti ilikuwa haina nguvu juu yao. Daniel alitupwa kwenye tundu la simba. Mauti sio simba, mauti ni shetani. Alipotupwa Danieli hakufa, lakini walipotupwa wengine waliliwa wote wakafa. Kwamba mauti ilikuwa na nguvu juu ya wale. Maandiko yanasema alioandikiwa kufa, walioandikiwa kufa watakufa. Mtu aliyeandikiwa kufa ni maana kwamba mauti ina nguvu juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupige hatua kidogo, tupige hatua kidogo. Nimekwambia ninazo funguo za mauti na kuzimu. Ina maana wewe uliyeokoka unazo zile funguo, mimi pia ninazo. Ndio maana nataka nikuonyeshe funguo nilizonazo mimi, ujue na wewe unazo. Unazo, unaweza ukazitumia kumzuia shetani asiharibu maisha. Nimekuonyesha kwamba mauti ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tupige hatua nyingine kidogo. Tupige hatua nyingine kidogo. Sasa ngoja nikuonyeshe, nataka nikupe huo funguo. Yesu akamwambia Petro, na anasema nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Yoyote utakayoyafunga hapa duniani yatafungwa na mbinguni. Yoyote utakayoyafungua hapa duniani yatafunguliwa na mbinguni. Anamwambia nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Hizi funguo za ufalme wa mbinguni ndio hizo hizo funguo za mauti. Ndio hizo hizo. Yaani zile funguo ni kwa ajili ya kufunga chochote hapa duniani kinafungwa na kwenye ulimwengu wa roho. Ni kwa ajili ya kufungua chochote hapa duniani kinafunguliwa kwenye ulimwengu wa roho. Yaani wewe una mamlaka ya kuizuia mauti isipige maisha yako. Una mamlaka ya kumzuia shetani. Una mamlaka hiyo kabisa. Unayo, ni kwa sababu ulikuwa hujui. Lakini nakuhakikishia unayo. Unayo, ni kwa sababu ulikuwa uitumii na hauijui. Lakini ukianza kuitumia tunajiona kwamba mimi sio mwanadamu wa kawaida. Yaani sisi sio wa kawaida. Ndio maana Samuel anamwambia Sauli, ukifika pale Gibea utakutana na wana wa manabii. Wakianza kutabiri na wao utatabiri. Utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Unaona hiyo? Yaani utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Kwa hiyo yani kuna mwanadamu huyo wa kawaida ambaye ni wa kawaida tu ambaye hana maarifa, hana Mungu, hana nini. Lakini kuna mwanadamu ambaye ni Mungu katika mtu. Ni mtu mwenye Mungu. Unakuwa sio binadamu wa kawaida. Ndio maana Samson anamwambia Delila, wakininyoa hizi nywele nitakuwa kama wanadamu wengine. Ina maana pale alipo yeye sio mwanadamu wa kawaida. Ina maana sisi sio binadamu wa kawaida, rafiki yangu. Nielewe ninachokwambia. Ukiwa na maarifa haya, wewe sio binadamu wa kawaida. Yaani wewe sio, yaani wewe dunia hii, Yesu akasema, Biblia inasema kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Yaani wewe mwana wa Mungu umewekwa kuushinda ulimwengu. Ulimwengu haukushindi. Yaani umewekwa kumshinda shetani, kuishinda mauti. Una uwezo huo. Yaani ile material ya kuishinda ulimwengu imepandwa ndani yako. Ile roho ya Mungu ya kuishinda dunia imepandwa ndani yako. Kwa sababu anayeweza kuishinda ulimwengu ni Mungu mwenyewe. Sasa imepandwa roho yake ndani yako. Mungu hakunipa roho ya uoga, bali roho ya nguvu, roho ya upendo na roho ya upendo. Roho ya nguvu ni roho ya Bwana. Roho ya upendo ni roho ya Bwana. Ni roho za Mungu zile zimepandwa ndani yako. Ni Roho Mtakatifu amepandwa ndani yako ili ushinde ulimwengu. Ni kwa sababu hujui, ndio maana unapigwa tu, unaanguka tu. Lakini leo ndio mwisho wa kuchezewa, ndio mwisho wa kupigwa pigwa ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikuonyeshe funguo. Hivi ni kitu gani hicho kinachoitwa funguo za ufalme wa Mungu? Ni kitu gani hicho kinachoitwa funguo za mauti? Ni kitu gani hicho kinachoitwa funguo? Funguo. Yesu akasema, amini amini nawaambia, yoyote mtakayoyafunga hapa duniani yatafungwa na mbinguni. Yoyote mtakayoyafungua hapa duniani yatafunguliwa na mbinguni. Yaani tumepewa mamlaka ya kuzuia jambo hapa duniani na linazuiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Tumepewa mamlaka ya kuliruhusu jambo hapa duniani linaruhusiwa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa hii kinachoitwa funguo ni kitu gani? Hii ni funguo, unafunga na kufungua, Unazuia, unaruhusu, unazuia, unaruhusu. Ni funguo. Ni kitu gani hiki kinachoitwa funguo? Ni kitu gani kinachoitwa funguo? Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, funguo ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni ufunguo wa kila unachokihitaji hapa duniani. Neno la Mungu ni ufunguo. Ni ufunguo wa kumzuia mauti asije, mauti aje. Ni ufunguo wa kumzuia shetani. Hakuna funguo nyingine ya kumzuia shetani asiharibu maisha yako. Haipo. Ni funguo hii moja tu, inaitwa neno la Mungu. Neno la Mungu ni ufunguo kwa ajili ya kufanya biashara, kwa ajili ya kufanikiwa, kwa ajili ya kuwa hai, kuwa salama. Ni ufunguo. Neno la Mungu ni funguo. Mhubiri mmoja akasema ni bunch of keys. Ni funguo nyingi nyingi, bunch of keys. Neno la Mungu. Lakini nakwambia neno la Mungu ni ufunguo. Ni mamlaka ya rohoni tumepewa sisi, mamlaka ya rohoni. Nikisema neno la Mungu na maana jina la Yesu liko humo ndani, lakini twende, neno la Mungu ni mamlaka ya rohoni ambayo tunayo sisi, tumepewa. Ukiitumia shetani akusogelee, akusogelee kabisa. Sasa ni namna ya kuitumia. Kabla tujaenda kwenye namna, Yohana 8:51. Yohana 8:51 imeandikwa hivi: amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu anasema hivi, mtu akilishika neno la Mungu, mauti, kwa heri mwalimu, mauti haimsogelei. Ina maana neno la Mungu ni ufunguo wa mauti. Kila unapolitii neno la Mungu unaizuia mauti isije kwako. Kila unapoliasi neno la Mungu, kila unapotenda dhambi, unaifungulia mauti kuharibu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anasema amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Yaani ukikaa kwenye neno la Mungu, ukilitii neno la Mungu, shetani hakusogelei, shetani hakufikii, shetani hakufikii. Mtu wa Mungu, nakwambia hivi, maandiko yanasema hivi, maandiko yanasema hivi, anasema kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5:18, waraka wa kwanza wa Yohana 5:18, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Anasema hivi, mtu aliyezaliwa na Mungu, yani mwana wa Mungu, hatendi dhambi na wala shetani hamgusi. Nimekwambia mauti ni shetani. Kwa hiyo hatendi dhambi maana yake ukikaa kwenye neno la Mungu, shetani hakufikii. Rafiki yangu, mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi ni uasi wa neno la Mungu. Atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi wa neno la Mungu. Ukilitii neno la Mungu unamzuia shetani asije kwako. Ukiliasi neno la Mungu, ukitenda dhambi yoyote ile, umemfungulia mlango shetani kuja kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umemfungulia mlango wewe mwenyewe shetani kuja kwenye maisha yako. Maandiko yanasema Warumi 6:23, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Yaani ukitenda dhambi yoyote umefungua mlango wa mashetani kupiga nyumba yako, kupiga familia yako, kupiga watoto wako, kupiga biashara zako. Kila unapotenda dhambi umefungua mlango wa mauti, umemfungulia mlango shetani. Na ndio maana unaota ndoto unaibiwa, unaota vibaka wanakuvamia na kuibia. Ndio maana unaota ndoto huko shimoni. Ndio maana unaota ndoto umekabwa. Unaota ndoto umefungiwa mahali. Unaota ndoto unakatwa mkono au unakatwa mguu. Ni mashetani wanakufikia. Mashetani wana nguvu juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Wenzako tunaota ndoto tunamkimbiza mtu. Unaota ndoto unampiga mtu mpaka anakimbia. Naota ndoto napiga mbwa mpaka anakufa.
Unaota ndoto unapiga mtu mpaka anakufa. Hizo ndio ndoto za watu wa Mungu sasa. Ndoto za walokole. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia hivi, ufunguo unaitwa ufunguo wa mauti. Kinachoitwa funguo za ufalme wa mbinguni, kinachoitwa ufunguo wa mauti na kuzimu ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni ufunguo kabambe, inaitwa master key. Inafungua ufungua mlango wowote. Yaani mauti hata itumie silaha gani, neno la Mungu linafungua. Neno la Mungu linaharibu. Mauti inaharibika mbele ya neno la Mungu. Yaani ukilitii neno la Mungu, imeandikwa mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Yaani ukilitii neno la Mungu, mapepo yanakimbia, yanahama. Maandiko yanasema akawatoa pepo kwa neno lake. Neno la Mungu hata ukianza kulisema tu, mapepo yanakimbia. Akawatoa pepo kwa neno lake. Neno la Mungu ndio ufunguo. Nimekwambia mauti ni mashetani, malaika waletao mabaya. Ni majeshi ya kuzimu ndio mauti, wauaji wale. Lakini neno la Mungu ndio ufunguo. Neno la Mungu ndio ufunguo wa kumzuia. Hivi nikusomea, ngoja nikusomea andiko fulani, labda ambao utaweza kunielewa kidogo. Waefeso 4 kuanzia mstari wa 26. Inasema hivi, nataka nikuonyeshe ufunguo wa mauti ni kitu gani na namna unavyofanya kazi. Nimekwambia ufunguo wa mauti ni neno la Mungu. Yesu akasema mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Ina maana ukiacha kulishika mauti inakuja. Ukilitii mauti inazuiliwa. Maandiko anasema mauti ikawafikia watu wote kwa kuwa wote wamefanya dhambi. Mauti ikawafikia watu wote kwa kuwa wote wamefanya dhambi. Kinachomfungulia mlango mauti kwa mtu ni dhambi. Dhambi ndio inamfungulia mlango mauti kwa mtu. Nimekwambia mauti ni mashetani, hawaji mpaka utende dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 4 kuanzia mstari wa 26 anasema hivi, mwe na hasira ila msitende dhambi. Mwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Wala msimpe ibilisi nafasi. Wala msimpe ibilisi nafasi. Unaona hiyo? Dhambi inampa ibilisi nafasi. Jambo la ajabu ambalo nalipenda sana kwenye haya maandiko. Yaani Mungu anatuonyesha, ninyi wanangu, hivyo hivyo mlivyo, mna uwezo wa kumzuia shetani asipige biashara zako. Wewe hivyo hivyo ulivyo, una uwezo wa kumzuia shetani asimpige mumeo, asipige afya yako, asipige maisha yako. Una uwezo huo. Ndio maana anasema wala msimpe, yani nyinyi, sio Mungu. Mungu, yani kazi ya kumzuia shetani asipige maisha yako haiko kwa Mungu. Ile kazi tumepewa sisi. Msimpe, sio Mungu haja amzuie. Ni wewe unayemzuia shetani. Ni wewe unayezuia mauti. Ni wewe unayezuia. Ndugu yangu, hutakufa kabla ya wakati wako. Yaani ukielewa cha kuambia, huwezi kufa kabla ya wakati wako. Hakuna cha kukua kwenye hii dunia. Yesu akasema wala hakuna kitu chochote kitakachowazuru. Haiwezekani kuuliwa, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani kuuliwa. Hutakufa kabla ya wakati wako. Yaani utaishi mpaka wewe mwenyewe useme inatosha. Ni wewe ndio utamwambia Mungu, Baba, naona mtumishi wako, umruhusu mtumishi wako alale kwa amani. Ni wewe utamwambia Baba hivyo. Lakini vinginevyo hata akikwambia Bwana, tayari muda umefika, ushafika miaka 125, urudi nyumbani, unaambia mzee, bado kidogo, niongeze kama miaka miwili kidogo, nikae kama miaka 5, nimalizie miaka 130 alafu nirudi. Ni wewe unaamua. Utoki kwenye mwili mpaka wewe mnakubali. Maandiko yanasema hivi, Mungu hafanyi kitu bila kuwajulisha watumishi wake manabii. Hata kifo chako Mungu atakujulisha mapema. Yaani hufi ovyo ovyo kama unavyokufa wengine, akaumwa kichwa tu pap, kashadondoka. Ajali pap pap, ameshafariki. Ah, hiyo sio wewe sasa. Ukiwa na maarifa haya, hufi vifo vya aina hiyo. Hamna hiyo. Yaani wewe kabla hujalala mauti, Mungu anakutaarifu siku nyingi kabla, nyingi tu, na unajua kabisa hapa ni kuondoka. Lakini kwa mujibu nao kwa mujibu wa ambao walishakutana na haya mambo, wanasema Mungu akikujia kwa ajili ya kurudi nyumbani, yaani ule uzuri wa mbinguni ukionyeshwa, ule uzuri wa Mungu ukionyeshwa, yaani ukifunuliwa kidogo tu, Yaani unasahau kabisa kama una watoto, unasahau kabisa kama una nyumba, unasahau kabisa kama una hela benki. Yaani wewe unawaza niondoke sasa hivi. Unawaza ule uzuri, ule uzuri. Unaona yani hakuna chochote huku duniani kinachofanana nacho. Unasema potelea mbali ni wahi kwa Bwana. Nini nikaenjoy maisha. Kule ndo una enjoy. Hapo unafikiri ukila kuku wa kienyeji, unaona kama ndio unakula bata. Hamna, bata safi ipo kule sasa. Kule tu ule ile hali ya hewa ya kule tu una enjoy. Hata kama usipokula kitu, hali ya hewa tu una enjoy. Sasa kama uwepo wa Mungu hapa duniani tu una enjoy namna hiyo. Kwenye uwepo wa Mungu mtu anatoa machozi, mtu anasikia furaha uweponi mwa Bwana. Je, ukienda kule aliko mwenyewe? Ah, rafiki yangu kule hata jua ni yeye, hii jua ni yeye mwenyewe. Jua hili ni yeye mwenyewe. Mwanga wake ndio jua kule. Na yani mko uweponi mwake. Yani pumzi yake ndio mna uhai wenu yani. Yani kule ni kuenjoy tu. Yani kule una enjoy. Yani kule una enjoy. Ukionyeshwa tu hivi unasema Mungu twenzetu. Mungu tuondoke. Ila mimi nasema mimi silali mauti kwa matukio haya yanayotokea kwa mimi. Mimi sio mimi ase. Mimi sio mimi. Nataka na wewe usife kama watu wanavyokufa kama kuku. Kwani ufe kama kuku? Kwani mtu auawe kama wanaua bata tu? Rafiki yangu hufi. Ukinielewa kinachokwambia, hufi hata dunia nzima ikitaka ufe, hufi. Kwani si walipanga kumuua Danieli, mbona hakufa? Walimchukua wakamtumbukiza kwenye tundu la simba. Akatoka mzima tu. Hajafa. Kwa nini? Mauti ni shetani. Ye Danieli alikuwa ni mcha Mungu. Alikuwa ameshaishinda mauti. Neno la Mungu alikuwa ndio silaha yake. Alikuwa anamcha Bwana. Maandiko yanasema sana, Danieli anamwambia mfalme, uishi milele mfalme, kwa kuwa nilionekana sina hatia mbele zako na mbele za Mungu. Ina maana Danieli alikuwa anamcha Bwana. Danieli alikuwa anatii neno la Mungu. Kwa hiyo mauti ikawa haina nguvu kabisa. Kwa sababu mbele zako, mfalme, nilionekana sina hatia mbele zako wala mbele za Mungu. Unaona hiyo? Kwa hiyo ukishakuwa hivyo, yani sahau kukukua, hakuna uchawi utaweza kukuua, hakuna uganga, hakuna mtu hata aje na bastola hivi akunyoshee kichwani, ile bastola itageuka itampiga yeye. Ndio nakwambia sasa, yeye achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe. Ukimchimbia shimo mtu wa namna hii unakufa wewe. Sasa kwa unabisha nini? Kwani si Balaam alipanga kuwaloga Israeli? Balaam alimkodisha Balaki, alimkodisha Balaam ili awaloge Israeli. Balaki mfalme wa Moabu alimkodisha mganga wa kienyeji Balaam ili awaloge Israeli. Akamlipa na ujira wa uganga kabisa ili awaloge, awalaani wale. Kulaani ndio kuloga huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati anakwenda, wakati wanapanga hayo yote hayo, Israeli hawana habari. Ni kama hivi wewe, kama mimi na wewe tulivyo hapa. Wachawi wanapanga mipango mingi huko, lakini sisi hatuna habari, tunaendelea na maisha tu. Kazi yako ni moja tu, mche Bwana. Basi. Yaani wewe kazi ulionayo wewe ni kujilinda usimtende Mungu dhambi. Basi, huna kazi nyingine, ni kujilinda usimtende Mungu dhambi. Maandiko yanasema hivi, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali ujilinda. Ujilinda wala yule muovu amgusi. Jilinde tu. Jilinde usikosee. Jilinde usimtende Mungu dhambi. Jilinde, jilinde usizini. Jilinde usiibe. Kubali hata kufukuzwa kazi lakini usiibe. Kubali hata kufukuzwa kazi lakini usizini. Kubali kila kitu lakini usiseme uongo. Aliye wa Mungu hasemi uongo. Aliye wa Mungu haibi. Aliye wa Mungu hagombani na wengine. Aliye wa Mungu hatukani. Hatukani. Aliye wa Mungu hazini, hana girlfriend, hana boyfriend. Aliye wa Mungu anaoa mke mmoja tu na haoi mara mbili. Eti mke wa kwanza alinizingua, sasa hivi niamua niwe mara ya pili. Wewe hujaokoka wewe. Wewe humjui Mungu. Aliye wa Mungu anaoa mara moja tu. Haoi mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ndoa ya pili. Alioangamanisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kwa nini wewe una kosa dogo tu unamfukuza mkeo? Kosa dogo tu unamkimbia mumeo. Wewe mauti inakushinda, ina nguvu kwako.
Ina nguvu kwako, mauti ina nguvu kwako, huwezi kuizuia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Hatendi dhambi. Unayetenda dhambi ni wewe tu. Usifikiri watu wote tunatenda dhambi. Ni wewe tu ndio unaenda guest kila siku. Ni wewe tu ndio unaishi na mume wa mtu. Ni wewe tu unaishi na mke wa, unatembea na mke wa mtu. Ni wewe tu mwenye boyfriend na girlfriend. Usifikiri watoto tuko hivyo. Sio wote tuko hivyo. Ni wewe unayedhulumu. Ni wewe tu unayekopa hulipi. Unakopa hela za watu hulipi. Ni wewe. Usifikiri tuko wengi. Mbona kila mtu anafanyaga hivyo? Nani anafanyaga hivyo? Ni wewe tu na huyu mwenzio, mjinga mwenzio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema hivi, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Haioni. Ukilitii neno la Mungu, mauti haikufikii. Haikufikii. Imeandikwa, msitende dhambi wala msimpe ibilisi nafasi. Dhambi inamfungulia mlango shetani. Abomoaye boma nyoka atamuma. Ukitenda dhambi umebomoa ukuta wako wa ulinzi. Shetani anakuuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia hivi, wewe una mamlaka ya kumzuia mauti asipige maisha yako. Una mamlaka ya kumzuia mauti asipige watoto wako. Kivipi? Unapojilinda usitende dhambi, mauti inakosa nguvu juu yako. Unapojilinda usitende dhambi, mauti inakosa nguvu juu yako. Inakosa nguvu kabisa. Mashetani yanakosa nguvu kabisa. Hata yakitaka kulazimisha, ukiomba kidogo tu yanapigwa narudi nyuma. Yaani hata kama wakati mwingine mapepo yanakosa nafasi, yanataka kuforce tu hivyo hivyo, tumpige hivyo hivyo. Yakijaribu tu, ukiomba kidogo tu, wanapigwa narudi nyuma. Unaendelea kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia hizi ni funguo. Hizi ni funguo ambazo yani mtu wa Mungu ukizishika vizuri hizi funguo, huu funguo mauti. Unajua sasa nikwambie kitu. Jumla ya ulokole wote ni utii wa neno la Mungu. Jumla ya Ukristo wote ni utii wa neno la Mungu. Hizi kuambiana sijui baraka za Mungu, pokea gari, pokea nini, pokea nyumba. Mbele za Mungu kinachoitwa mafanikio mbele za Mungu ni utii wako wa neno la Mungu. Imeandikwa heri wenye moyo safi, hao watamwona Mungu. Heri ni blessed, blessed. Anasema heri mtu yule ambaye Mungu amhesabii dhambi. Blessed, blessed are those. Unaona, kwa hiyo waliobarikiwa ni wale wenye moyo safi. Waliobarikiwa ni wale ambao Mungu hawahesabii dhambi. Kwa hiyo kwa mbele za Mungu kufanikiwa ni mtu ambaye ana moyo safi. Yaani kufanikiwa kwa mbele za Mungu ni mtu ambaye Mungu hamhesabii dhambi. Heri wapatanishi. Yaani mtu anayepatanisha amefanikiwa. Na usifikiri upatanisha hapa ni upatanisho wa mjomba amegombana na shangazi. Sio huo. Wapatanisho wanaitwa hapa ni unampatanisha mtu na Mungu, unajipatanisha wewe na Mungu. Yaani unapotubu mbele za Bwana unajipatanisha. Unapomfanya mtu atubu unampatanisha. Unapohubiri watu wakaokolewa, unaposababisha watu waokolewe, wewe unawapatanisha watu. Unaitwa heri wapatanishi. Yaani unapohubiri watu waokolewe, unapofanya kazi ya Mungu ili watu waje kwa Yesu, wewe unaitwa mpatanishi. Unawapatanisha watu na Mungu wao. Umefanya bidii, watu wamekuja kwenye mkutano wa Injili, umesambaza vipeperushi, umefanya kazi kwenye matangazo, watu wengi wamekuja kwenye mkutano wa Injili, wamempokea Yesu. Wewe umewapatanisha wale watu na Yesu. Unaitwa heri wapatanishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Hiyo patanishi ya mjomba amegombana na shangazi, hiyo ni ndogo sana. Na yenyewe imo, lakini ni ndogo. Kubwa ni hii sasa hii. Kujipatanisha wewe na Mungu, kutubu, kuwafanya watu watubu, kuwafanya watu waache dhambi. Hapo unawapatanisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, nimekwambia funguo ya mauti ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndio funguo ya ufalme wa mbinguni. Ukitaka chochote unapata. Ni ufunguo. Ni ufunguo. Kwa hiyo mpaka hapo nimejaribu kuonyesha kwamba ufunguo wa mauti ni neno la Mungu. Na neno la Mungu linamzuia shetani kupiga maisha yako na linamruhusu shetani kupiga maisha yako. Ni wewe unayeamua. Ukiacha kutenda dhambi, mashetani umeyazuia yasipige maisha yako. Ukianza kutenda dhambi, mashetani umeyaruhusu yapige maisha yako. Ndio maana inaitwa funguo.
Imeandikwa wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Ukilitii neno la Mungu, mashetani wanakukimbia. Hata ukiliongea tu hivi neno la Mungu, mapepo yanakukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu ndio ufunguo, ndio ufunguo. Labda ni hame kidogo. Kwa mfano ukitaka kujua, nimekwambia mauti ina sura nne. Sura moja wapo ya mauti ni magonjwa. Ndio maana Yesu akasema hivi, akamwambia mtu umesamehewa dhambi zako, beba godoro lako uende. Maana kilichomfanya yule jamaa awe mgonjwa ni dhambi. Dhambi, aliliasi neno la Mungu, akaifungulia mlango mauti, ikampiga akawa akapooza. Kilichomfanya pooze ni dhambi. Dhambi ni uasi wa neno la Mungu. Amemfungulia mwenyewe shetani akamfanya apooze. Yesu anamwambia angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, yasije kupata mabaya zaidi. Ina maana dhambi, uasi wa neno la Mungu ndio inayofungulia mlango kwa mashetani kuharibu. Magonjwa yanakuja kwa mlango wa dhambi. Dhambi ni mlango wa magonjwa. Mauti ina sura ya magonjwa. Mauti ina sura ya magonjwa. Nimekuonyesha pale. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema akusamee maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote. Mlango wa magonjwa ni dhambi, ni uasi wa neno la Mungu. Magonjwa ni mauti. Magonjwa ni mauti. Kwa hiyo dhambi inamfungulia mauti kukupiga kwa magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Yesu. Unaona hiyo? Kwa hiyo dhambi ni mlango wa mauti. Mauti iliwafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Ukijilinda, na rafiki yangu, inawezekana. Mimi nakushauri kama kuna maombi ya vita unayotakiwa kuyafanya kila siku, ni vita ya kushinda dhambi. Yaani wewe kama unataka kujifunza maombi ya vita, jifunze namna ya kupigana vita ili uishinde dhambi. Kwa sababu dhambi ni sisemi ninapokuambia acha dhambi, simaanishi kwamba ni rahisi kuacha dhambi. Kuna mashetani yanapambana kila mtu atende dhambi. Maandiko yanasema shetani akamshawishi Daudi kuwahesabu watu, Mungu akawapiga Israeli. Kwa hiyo ni mapepo yalimfanya Daudi atende dhambi ya kuwahesabu watu bila ruhusa ya Mungu. Kwa hiyo mashetani anataka kufanya utende dhambi. Ndio maana inaitwa roho ya uzinzi, ni roho ya shetani. Unaona hiyo? Maandiko yanasema Petro anamwambia Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Ina maana ukiona mtu anasema uongo, ni mapepo yanamsukuma kusema uongo. Kwa hiyo kama ni vita, pigana ama shetani anayokulazimisha kutenda dhambi. Pigana nayo. Na ni rahisi tu. Wewe ukianza kusikia mawazo ya kuzini, sema neno la Mungu, sema imeandikwa usizini, imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa Mungu wenu ni mtakatifu. Alafu sema kwa jina la Yesu Kristo na wafunga mashetani wa dhambi, hutafanikiwa. Nakataa kumtenda Mungu dhambi. Mtu wa Mungu hatendi dhambi. Ukisema tu vile, mapepo yanarudi nyuma. Unaona? Umesikia, unaona kabisa, unajisikia kama mawazo ya kuiba. Sema neno la Mungu, imeandikwa usiibe. Nakataa mtu wa Mungu aibi. Nakataa wizi wa namna yote. Mimi ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu hatendi dhambi. Ukisema tu hivyo, yale mapepo yanarudi nyuma. Yaani vita unaotaka kupigana wewe ni vita ya kushinda dhambi. Hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Dhambi unashindana nayo. Yaani dhambi haiachwi kirahisi, unashindana nayo, unapigana nayo mpaka unaishinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Kaini, mbona una ghadhabu? Je, ukitenda vema utapata kibali? Usipotenda vema, dhambi iko mlangoni ya kupasa uishinde. Ina maana anamwambia shindana nayo. Ni mashetani yanapambana ili utende dhambi. Sasa wewe shindana nayo kivipi? Sema neno la Mungu mdomoni. Sema neno la Mungu kinyume na yale mawazo ya dhambi. Ongea neno la Mungu kinyume na ndoto ya dhambi. Ongea neno la Mungu kinyume na mazingira ya dhambi. Unamwona kabisa mtu anataka anakushawishi ili utende dhambi. Unasema moyoni unamwambia kabisa imeandikwa. Imeandikwa. Imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa kuwa Mungu wenu ni mtakatifu. Imeandikwa usiibe, usiseme uongo. Imeandikwa usimshuhudie jirani yako uongo. Imeandikwa samehe saba mara sabini. Usipowasamehe wengine makosa yao, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi makosa yenu. Lazima kuwasamehe watu.
Usishindane na mtu mwovu, usilipe kisasi. Hizi ni za mtu wa Mungu alipi kisasi. Mtu wa Mungu ashindani. Mtu wa Mungu aliyeso na mtu hamna. Aliye wa Mungu anasamehe haraka. Aliye wa Mungu anasamehe bila kuomba msamaha. Aliye wa Mungu anasamehe wakati aliyemkosea hata hajui. Huyo ni mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, aliye wa Mungu hafurahii mwenzake akipata matatizo. Aliye wa Mungu anawapenda wenzake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi mpaka hapo nimefika mwisho kabisa wa somo letu la leo. Naamini umepata kitu. Na Bwana kama alivyokusaidia na mimi amenisaidia. Na ukianza kuyatia haya kwenye matendo, utamwona Roho Mtakatifu akikusaidia. Ukianza kuchukua hatua ya kukataa kutenda dhambi, utashangaa mauti inakuachia kabisa. Hata wewe ambaye ni mgonjwa saa hizi, ukianza kuishi maisha ya utakatifu, ukaacha kuogopa, maana hofu na yeye ni dhambi. Dhambi ni uoga. Uoga na yeye ni dhambi. Ukaacha kuogopa, ukatubu dhambi ya uoga, ukaachana na uoga. Kwa sababu dhambi ya uoga, mapepo ya uoga yanakutisha ili uogope, lazima na yeye uyasemeshe. Unasema Mungu hakunipa roho ya uoga. Wenye haki ni wajasiri kama simba. Ukisema tu hivi mapepo yanarudi nyuma. Amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu uliyempa nafasi ya kunisikiliza. Mungu, naomba neema ya kushinda dhambi iwe juu yake. Mungu atakapochukua hatua, mauti iharibiwe kabisa kwenye maisha yake. Mauti iharibiwe kabisa kwenye biashara zake. Asante kwa kuwa Bwana, shetani atawakimbia. Watapoanza kutii, shetani atawakimbia na kuhama kwenye shughuli zao katika jina la Yesu. Amen.